Na jambo lingine ambalo linaweza kuharibu usingizi wako, amini usiamini, hizi sleeping alarm, hizi alarm tunaita alarm clock tunazoweka au tunatega, tunafanyaje sijui, ziko kwenye simu. Kuna zingine zipo ni saa kabisa ambazo zina alarm maalum kabisa kwamba unaitegesha, muda ukifika inapiga. Sasa kwa nini inaharibu usingizi wako? Kwa sababu yenyewe itakuamsha muda uliotega, muda uliotegesha inamaanisha, sawa? Sasa katika kulala, usingizi wetu kitaalam unatengeneza patterns kadhaa ambazo zinaitwa sleeping cycles. Na mtu ili alale usingizi vizuri, kuna hizi patterns zinatakiwa ziwe 5 mpaka 6. Na sleeping cycle moja ina dakika 90. Sasa hapa kuna mambo ya mahesabu. Kwa mfano, labda mpaka uwe unajua kabisa kwamba sleeping cycle zikoje, alafu za kwako zikoje, alafu utalala saa ngapi uanze kutega. Kwa mfano, hii niliwahi kufundisha wakati fulani muda kidogo kwamba binadamu yoyote ambaye hana tatizo lolote, yani hana stress, hana nini, hana nini, kama mtu tu yuko fresh, akipanda kitandani kikawaida, yani unachukua robo saa, tena sana sana wamesema dakika 14 unalala. Kwa hiyo tuseme robo saa 15 minutes. Kwa hiyo unachukua 15 minutes mpaka kupitiwa usingizi. Kwa hiyo unapotega alarm yako sasa, ili kwamba iendane na hizi sleep cycles, ni kwamba utege alarm dakika 5 kabla ya ule muda ambao una assume kwamba utakuwa umeshalala. So 15 minutes next. Kwa mfano, sasa hivi ni saa 3 dakika 45 usiku. Kwa hiyo ndio unatega saa 3 dakika 45, lakini unamaanisha kwamba alamu yako unaitega kuanzia saa 4 kamili. Kwa hiyo wewe unapanda kitandani saa 3 dakika 45, ila alamu unaitega kuanzia unategesha kuanzia saa 4 kamili, sawa? Yaani kwamba unatega kuanzia muda huu saa 3 dakika 45 umelala, ila unajua itaanza kuhesabu kuanzia saa 4 kamili. Kwa hiyo unaanza kuhesabu masaa yako kuanzia saa 4 kamili. Kwa hiyo kwa hizo 90 90 90 90 unahesabu labda 5 au 6 hizo sleep cycles zikiwa 5 au 6 ndo una pale mwisho pale kwenye ngapi unatega alarm pale. Kwa maana hiyo ikitokea kama ukalala exactly hapa, yani saa 4 kamili ikitokea kweli kwa umeshalala, ina maana unaweza kwenda vizuri, usikute unaweza kwenda sambamba kabisa na zile sleep cycles zinavyoenda na alarm yako. Kwa hiyo itakapokuja kulia, maana yake ni kwamba italia mwishoni mwa sleep cycle ya 5 au ya 6. Hilo likitokea, ndugu yangu, unaamka uko vizuri, yani una nguvu. Na ukitaka kujua hili ni kweli kwamba kuna siku ambazo bahati sana unaweza ukalala masaa machache afu ukaamka una nguvu sana, yani uko vizuri, ukaamka uko fresh mpaka wewe mwenyewe unaona kweli leo nimepumzika. Lakini kuna siku unaweza ukalala masaa hata 9 na ukaamka ovyo. Kwa nini? Kwa sababu umelala masaa mengi, lakini labda uliamshwa ukakurupushwa sehemu, kwa umeamka sehemu ambayo katikati ya sleep cycle. Ukiamka katikati ya sleep cycle, hata uwe umelala masaa mangapi, lazima unaamka kama umepigwa vibaya. Kwa hiyo ukiweza kuzizingatia hizi sleep cycle, na kuna application moja, kuna app moja ya simu inaitwa Sleep Cycle, hivyo hivyo. Mimi sijaijaribu, lakini wanadai leo nilikuwa naisoma hapa sasa hivi kwamba they claim kwamba ile sleep cycle yani unaitegesha yenyewe, alafu unaiweka karibu na unapolala, unaiweka karibu na kwenye kitanda pale unapolala, kwamba ita detect movement ukiwa umelala na kuweza kuendana na mapigo yako ya moyo yanavyokwenda, yani jinsi usingizi unavyokwenda, alafu inaweza ikakuamsha katika muda sahihi, yani at the end of sleep cycle itakuamsha. It's like, wow, naenda kujaribu usiku wa leo. Tajaribu. Na unaweza ukajaribu pia. Alafu tuone itakuwaje. So hilo ni mojawapo. Lakini jambo lingine la saba ambalo linaweza likakuharibia usingizi wako ni issue ya kulala mchana, kupenda kulala mchana. Na tunajua kwamba afternoon naps wengi wanazipendelea kwa sababu zinamfanya mtu feel energized. Kama mfano ulikuwa umechoka ukaamua kulala kidogo. Sasa iko hivi. Kwa usingizi wa mchana usilale zaidi ya dakika 20. Yaani lala 10, 15 minutes, 20 minutes, mwisho amka. Ukilala tu zaidi ya dakika 20 una interfere usingizi wa usiku. Hii ni kutokana na research ambazo zimeshafanywa sana wataalamu wa masuala ya usingizi. Sawa sawa. Kwa hiyo ukilala zaidi ya dakika 20 mchana umeingilia ratiba ya usiku, utaharibu usingizi wako usiku. Utageuka sana usiku huku huku, usingizi hakuna, utahesabu juu mabati, sijui tiles, sijui taa, chochote kile, utaangalia feni sijui nini. Kwa hiyo utachelewa kulala kwa sababu hiyo. Na jambo lingine la nane ambalo linaweza kuharibu usingizi wako, hii sasa ni issue ya pombe. Najua kwenye pombe kuna watu wengi sana ambao wanaitumia pombe yani kama ndio namna yao ya kupata usingizi, kwamba bana, watu wengi mimi nimeshawasikia kwamba mimi siwezi kulala bana mpaka ninywe pombe. Kwa hiyo anaamua kupiga pombe ili aweze kulala. Lakini ndio analala na ukweli inaleta usingizi.
Lakini sio quality sleep. Yani sio quality sleep kwa sababu zifuatazo. Ikitokea pombe ikaisha, yani ikatokea hii pombe ikaisha usiku huu, yani kwamba kabla ya asubuhi, lazima uamke. Sijui kuna nini, lakini lazima uamke. Na pombe ukiwa umekunywa, lazima uamke usiku kwenda kupunguza maji, lazima uamke kwenda haja ndogo, lazima. Kwa hiyo utagundua kwamba haitibu tatizo, haitatui tatizo, isipokuwa inaongeza tatizo. Na hata wataalamu wa afya nimesoma kwamba katika researches kadhaa kwamba wameelezea kwamba yani mwisho wa siku wamekuja kupima watu ambao wanalala kwa kunywa pombe, yani anakunywa pombe ili alale, na hata kama akijizuia, yani akijilazimisha asiamke usiku kwamba akanywa pombe, lakini ndio hivyo hivyo kwamba mwisho wa siku hapati ile quality sleep kama mtu mwingine ambao anaweza kujifunza kulala naturally. Kwa hiyo the best way, hata ukiona umepata matatizo labda ya mawazo na nini, msongo wa mawazo, kwenda kunywa pombe na kama kitu cha kukufanya ulale sio option nzuri, isipokuwa inaweza kukuvurugia tena utaratibu wako wa kawaida wa kulala, kwa sababu inaweza ikawa ikakuletea addiction ambayo ikakufanya sasa ukawa nawe unategemea pombe ili uweze kulala. Na hiyo ni sawa sawa na sababu ya 9, ni sawa sawa na watu ambao wanalala kwa kutumia dawa za usingizi. Vipo vidonge ambao unameza unalala vizuri, masaa mengi tu unalala. Lakini sasa wataalamu wa afya pia katika researches mbalimbali ambazo zimeshafanyika pia wanashauri kwamba usipende kuzitumia, yani usizitumie. Nafikiri kuna mazingira ambayo kwamba mteja, yani amini mgonjwa ambaye anakuwa ana tatizo fulani, labda inabidi labda alale ili aweze kupona na hawezi kulala, yuko disturbed mentally, huwa ndo wanawapa zile dawa ili waweze kulala kwa lazima, ili kwamba ni manufaa kwao wakilala, kwa sababu kulala kuna tibu mwili sawa sawa, kunaponesha mwili huu. Kwa hiyo labda kuna madawa anatumia, kwa hiyo yule mtu inabidi apewe. Lakini watu wengine kawaida tu mtu anakuta bwana mimi wiki nashindwa kabisa kulala, ananunua zile dawa anakunywa. Yes, ukinywa utalala. Lakini wanasema ukizizoea, yani mwili wako ukizizoesha tu kidogo, kinachotokea ni kwamba utashindwa kuanza kulala kawaida. Utaanza kupata wakati mgumu sana siku usipozinywa zile dawa, unapata wakati mgumu sana. Kwa hiyo inakuwa kama vile pombe, yani kuna kitu inabidi tena ufanye kile chako ili uweze kulala vizuri zaidi. Kwa hiyo na jambo la mwisho ni kula ovyo. Ili jambo la kula ovyo pia sasa limeongelewa sana kwamba jitahidi sana usiku kuepuka kula vyakula vizito. Mimi na I say, tena nafikiri huku ndo wengi tumetokea kwamba kuna mchana tunapiga ugali na usiku ugali lazima au wali. Hivi ni vyakula vizito. Ugali wenyewe au usiku au wali wenyewe unakuta unaliwa saa 5 usiku. Saa 5 mtu anakula ndo anapitiza kwenda kulala. Yaani utachelewa kulala kwa sababu kwanza ile process ya digestion huwa usiku ina slow down, yani inakuwa digestion inafanyika pole pole usiku. Kwa hiyo kama digestion inafanyika pole pole afu ukatie mzigo mzito, ina maana zoezi litakuwa yani kama gari ambayo imejazwa mzigo afu inapanda mlima, yani itakuwa ile utachoma sana mafuta, utaua engine, okay? Ngoma itakuwa yani haifanyi kazi inavyotakiwa. Kwa hiyo atakayeteseka sasa ni wewe ambaye utakuwa uko disturbed kwa sababu kuna kitu hakifanyiki sawa sawa huku ndani. Kwa hiyo hiyo itakuletea disturbance, utashindwa kulala, utakuta mtu anageuka tu, anageuka tu bila kujua nini unatakiwa kufanya. Kwa usiku pendelea kula vyakula vyepesi, alafu kiwango kidogo, yani usile chakula kingi usiku. Ukiwa unaelewa kwamba digestion usiku inafanyika slow, taratibu. Kwa hiyo kula chakula ambacho ni chepesi, uende kulala. Kesho ukiamka ni siku nyingine, fanya mashambulizi mchana, lipizia kabisa kwamba jana usiku ulikuwaje, piga mara 2 mara 3 4 5, au sio? Na hapa kwenye chakula pia hakitakiwi kuliwa muda umekwenda sana. Kwa mfano, kama unakula zako wali usiku, jitahidi masaa 3 4 kabla. Hivi unakumbuka kama umesoma boarding labda taratibu za kwenye mashule mengi, hata jela nasikia huwa ni hivyo pia. Kwenye mashule mengi, hata magerezani pia huwa ni hivyo. Watu wanakula chakula saa 12 mara nyingi sana, yani saa 12 jioni ndio msoso wa usiku. Na huo ni muda mzuri sana kwa sababu kama unakula saa 12, let's say saa 1, saa 2, saa 3, saa 4 unaenda kulala. Saa 4 ni muda mzuri sana wa kulala. Kama unalala saa 4 ina maana hapa ni masaa 4, na kama umepiga msoso wako wali, piga mwingi unavyoweza, umekula wa kutosha. Kwa hiyo hapa una muda ambao usiku ulikuwa hujaingia. Kwa hiyo huu muda utatosha kufanya nini? Mwili wako kudigest kile chakula, at least itakuwa imebakia kidogo. Kwa hiyo ile digestion slow ikishaanza usiku ukiwa umelala, at least inaweza ikaendana na hali halisi. Itakuwa ni vizuri sana kama ukijaribu kuyaangalia haya mambo ambayo nimezungumza yote, Yapitie tafadhali na uniambie yapi ambayo wewe tayari unafanya, hongera sana, na yapi ambayo unataka kuanza kujifunza na kuanza kuapply kwenda kuyafanya, pia natanguliza hongera sana kwako, sawa? Kwa ukaanza kuyafanya mambo hayo, lakini zaidi tuendelee na discussion kwenye comment hapo chini, mambo gani mengine wewe unayajua yanaweza akawa yanaharibu usingizi wa mtu mbali na haya mambo 10 ambayo mimi nimesema. Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network, each one teach one. Popote ulipo duniani, karibu sana na usisite kueneza habari zetu kwa kushare link katika magrupu ya watu ambao unajua ni wanazungumza Kiswahili na wanaweza wakafaidika na haya material. Tafadhali tuendelee kuwa pamoja, uniambie mawazo yako kwenye comments, gonga alama ya like, share kwa mtu mwingine, na kwa wageni hakikisha una subscribe na kubonyeza bell notification. Till next time, this is Success Path Network. We say each one teach one.